بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bado tunaendelea na kitabu hichi tukianza leo wakati wa dhuhuri na alasiri sahihi. Khudh aqidatuk, chukua imani yako. Nukta ya mwisho tuliishia katika swali katika tauhid ya al-ilah au tauhidi katika uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake, wala haitakani kwa Muislamu kufanya ushirikina akawa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta ya leo, ma huwa tauhidu sifati llahi wa asma'ihi. Tauhidi ya tatu ni tauhidi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhidi hii makundi mengi ambayo yenye kudai Uislamu wamepotea, na tukisema wamechanganyikiwa katika tauhidi hii. Kila mtu atafsiri anavyotaka yeye, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru ahli sunnati wal jamaa, akawafahamisha katika tauhidi hii ambayo ni kama ifuatavyo, kama alivyosema Sheikh rahimahullah ta'ala, wa huwa ithbatu, ni kuthibitisha ma wasafa Allahu bihi nafsahu fi kitabihi, ni kuthibitisha yale ambayo Allah alijisifia nayo nafsi yake katika kitabu chake, katika Quran, au wasafahu rasulahu, au aliyo msifia nayo rasuluhu ambaye ni mtume wake, fi ahadithihi sahiha, katika hadithi ambazo zilizo sahihi, ala alhaqiqa, juu ya uhakika wake. Ndani imeeleweka mpaka hapo. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina, Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa. Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni majina mazuri, na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa za ukamilifu, wala sifa za Allah hazina upungufu. Tukitoa mfano ili ieleweke, Allah subhanahu wa ta'ala ni al-hayy, ana uhai. Uhai wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ukamilifu, au viumbe vyake uhai wao sio ukamilifu. Kila mtu atakuja fika siku ataondoka. Kullu man alaiha fan, kila yote aliyeumbwa iko siku katika siku atakuja uacha huu ulimwengu. Sa Allah subhanahu wa ta'ala ni al-hayy al-qayyum, iko ana uhai wa ukamilifu, na vile vile al-qayyum, yani anasimamia mambo yake yeye mwenyewe na mambo ya wengineo. Sa kumthibitishia Allah kajithibitishia yeye katika nafsi yake, katika Qur'ani yake. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kamthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake katika hadithi zake zilizo sahihi juu ya uhakika. Naeleweka mpaka hapo? Tukisema uhakika, Allah anasikia, Allah anaona, na sisi tunasema vile vile Allah anasikia, Allah anaona, Allah anacheka, Allah anakasirika, Allah anamridhia mtu, Allah ana furaha, Allah ana miguu, Allah ana vidole, Allah ana mikono.
Hizi zote Allah yuko nazo. Twazungumza kwa uhakika hali halisi vile ilivyo. Naeleweka? Na taratibu, kwa sababu masala haya watu wengi wamepotea hapa. Sahihi ndio i'tiqadi ahli sunnah wal jamaa. Akasema hapa bila ta'wilin. Kosa la kwanza ni hili, bila ta'wilin. Bila ta'wil iliyotafsiria hapa ni mtu kutafsiri kimakosa au ukafanya tahrif, ukageuza maana. Tukitoa mfano ili ieleweke, Allah subhanahu wa ta'ala asema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na atakuja Mola wako hali ya kwa malaika ni yenye kupiga safu. Ahlus sunna as-salafiyin wanathibitisha wazi kuwa Allah ana sifa ya kutembea. Allah ana sifa ya kutembea, lakini anaijua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa ta'wil wakasema wajaa amru rabbik, itakuja amri ya Mola wako. Hawatafsiri nini kuja. Sinaeleweka hapa? Hii iko wazi, iko wazi. Nadhani wale mkipitia kitabu Lum'atul I'tiqad Al-Hadi ila Sabili Rashad Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullah ta'ala ameyazungumza haya. Nadhani tuelewa. Kama mtu aelewi, Allah alimwambia Iblisi, ewe Iblisi, jambo gani ambalo lilikuzuia wewe usimsujudie yule ambaye nilimuumba nini kwa mikono yangu, biyadayya, la, kwa mikono yangu, jambo gani lilikusababisha wewe usimsujudie? Sa ahlus sunna wanathibitisha katika hii aya Allah na mikono, lakini hawa watu wa ta'wili wasema si mikono, nguvu. Kuna nguvu mbili. Mtu shamsikia kuna nguvu mbili. Naeleweka mpaka hapa? Sahihi nini? Ta'wili. Yaani hali halisi hawaizungumzi. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala sema wayabqa wajhu rabbik, na utabaki uso wa Mola wako. Wao wasema si uso, dhati. Sasa hawaelezei picha halisi. Sasa ahlu sunna hawana tatizo hili. Hili ni tatizo la watu wa bid'a, wazushi. Imefahamika hili ta'wili. Wanazungumza vile vile. Sasa wewe wafananisha, wewe ndio wamfananisha Allah, kwa sababu Allah mwenyewe amezungumza na amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa nyoyo zetu za watu wote ziko katika vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huigeuza nyoyo za watu kwa anavyotaka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yake akanywa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini wa ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik. Ewe mwenye kugeuza nyoyo, basi ipatie thabati nyoyo yako katika dini, na ewe mwenye kuzigeuza nyoyo vile vile taa yako isije kanifanya nini nikaondoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani imeeleweka sio? Sasa Allah ana vidole. Lakini mimi nakwambia Allah ana vidole, Allah anavijua yeye mwenyewe. Usianze kufanyisha kama kwa fulani. Sasa hiyo ni tatizo lako. Na ukiambiwa Allah subhanahu wa ta'ala na sifa fulani, isikupelekee kwako wewe kuanza kufikiria kama ya nani. Ahlus sunna wanathibitisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kaifia, wanamwachia Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe ndo anajua. Hii ya kwanza. Wala tafwidhin, wala ahlus sunna hawana sifa ya tafwidh. Tafwidh, ahlus sunna wana kitu sisi tunajua maana, ili tuizungumze kwa lugha rahisi ifahamike. Allah anacheka, Allah anazungumza, Allah anacheka, Allah anazungumza. Maana ya kucheka ni maarufu. Kucheka hakuna mtu yote ambaye asiyejua, na kuzungumza hakuna mtu yote asiyejua. Sa ahlus sunna wanajua maana, maana yake inajulikana wazi, lakini kaifia hatujui, ndio tunafanya nini? Tafwidh, tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewana sasa? Ahlul bid'a wal ahwa wasema wao maana hatujui, maana hawajui. Yaingia vipi akilini? Yaani maana hawajui, yaani maana ghadab kwa wao hawajui maana yake. Tusema nufawidh, tunategemeza maana kwa Allah, lakini si sawa. Kisawasawa maana watu wanajua, kaifia ndo hatuijui, tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani imefahamika hapo. Kwa hiyo nukta, maana inajulikana wazi, Allah anacheka, Allah anazungumza, mtu kucheka na kuzungumza inajulikana wazi, lakini vipi Allah anacheka, vipi Allah anazungumza, hatujui. Ni Allah subhanahu wa ta'ala, jambo kama hili ni lake. Wala tamthilin, wala kumfanyia mfano. Na kuna tofauti baina tamthil na tashbih. Kwa lugha yetu tuzungumza tu mfano, lakini kuna tofauti. Unajua iko tofauti. Mwenye kufanana na mtu amefanana naye kwa kila njia, sinaeleweka. Tukisema Muhammadun kal asadi, Muhammad ni kama simba. Muhammad kama nini? Simba. Hapa tumemfananisha Muhammad na simba. Je, Muhammad ni simba? Si simba. Kwa sababu nini? Rajulun shujaa, ni shujaa. Sasa tukampatia ushujaa, amefanana kama nini? Simba. Hapa ni kufanana, lakini tamthil ni kufanana ile kwa lugha ya huku tunasema copyright, copy paste. Yaani unafanya nasakh la flask, ukikopi paste zinakuja vile vile. Umeelewa sio? Sasa kuna ile kufanana kwa kila njia, hiyo ndio tamthil. Sasa haitakikani kumfanyia Allah mfano ukasema kucheka kwa Allah kama kwa fulani. Ahlus sunna wafanye jambo hilo. Wala ta'tilin, wala hawapingi. Ta'tili kupinga. Wakasema Allah hazungumzi, Allah hasemi, Allah hacheki, Allah hakasiriki, kama walivyofanya Jahmiya. Jahmiya wakatoka katika Uislamu wakasema kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hazungumzi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza naye Nabii Musa taklima, maneno kwa maneno. Musa alizungumza na Allah akisikia sauti ya Allah. Sawao Jahmiya wasema kuwa Allah hazungumzi. Na vile vile Nabii Allah na Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomfanya Ibrahim kuwa ni kipenzi chake Khalila, wasema kuwa haiwezekani. Huyu bwana akanasihiwa arudi katika manhaji salafu saleh, kakataa na akafanya inadi. Siku ya Eid al-Adha, Eid ya mfungo tatu, kiongozi alimshika amefunga macheni, akamwambia rudi katika itikadi ahli sunna, kakataa. Akawaambia watu baada ya kuwasalisha na kutoa khutba, chinjeni vichinjwa vyenu, mimi namchinja huyu bwana. Akachinjwa chinjwa mbele za watu. Ndio maulama wakasema sahibul bid'a yukhtam bisu'il khatima, mtu mzushi akikakamia na uzushi wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala huenda akamfisha na kifo kibaya kama huyu bwana. Huyu bwana kabla ya kuingia hii itikadi ya kupinga katika sifa za Allah, alikuwa akiswali, alikuwa na elimu. Siku katika siku akaja kukutana na kama ni Myahudi ama ni mtu ambaye si Muislamu, kaanza kushindana naye, kamwambia wewe umwabudu Allah, ulimuona?
Ulimuona? Ambiwa kama mtu akwambia muabudu Allah, ushamuona au ushamsikia? Katuelewa, au shamnusa au shamramba, katika maneno yao wanayozungumza kikafiri. Sasa akachanganyikiwa baada ya ule mjadala na yule bwana, akachanganyikiwa huyu Jahmi Safwan, akawa haswali kwa siku 50. Siku 50 akawa haswali. Ndio akaja na gonjwa hili sasa, gonjwa hili silopoa la Jahmia. Akasema kuwa kupinga sifa za Allah. Maulama wakawakufurisha hawa, wakasema ni kufar, si Waislamu. Dhani ifahamika kwa ufupi, huyo ndio mwanzilishi, na yeye alirithi kwa Ma'bad, na Ma'bad ilikwenda hii silsila ilikwenda ya uzushi huu mpaka kwa yule ambaye Myahudi aliyemroga Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyemfanya Mtume sihir, ndio imetoka katika asili yake, kaja mpaka kwa huyu bwana. Kwa nini hawa watu wamepinga? Sheikh Rabi wafaqahullah ametoa faida muhimu sana katika baadhi ya vitabu vyake. Akasema mtu yoyote ambaye mwenye kupinga sifa za Allah, kwanza alifananisha. Ona, kwanza alifananisha. Shetani alimleta katika njia fananisha Allah na kitu fulani. Alafu baadaye shetani akamwambia, lakini ingia vipi ukimfananisha utakuwa umemfananisha na viumbe. Sasa pinga, ndio akapinga. Sasa kila mwenye kupinga mwanzo alifananisha, mwisho wake akawa ni mwenye kupinga. Nadhani mpaka hapo imefahamika. Kalistiwai, kama Allah yuko juu. Alistiwa, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Lakini watu wa bid'a hawasemi kuwa Allah yuko juu, wasema Allah ametawala. Ndio hizi tafsiri za Kiswahili hizi ukizisoma soma katika hizi aya hizi, istiwa wanasema ametawala. Na hii si i'tiqadi ahli sunna, ni i'tiqadi ahli bid'a. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema haya mwamkosoa pia Sheikh Abdullah Salih Farsi. Sitobainisha. Achilia mbali Sheikh Abdullah Salih Farsi, kuna maulama wakubwa waliteleza, wakubwa kan Nawawi, Ibn Hajar na wengineo, kuna Ibn Jauzi, Hafidh al-Iraqi na wengineo katika maulama wengi kama Abu Muhammad Ibn Hazm al-Andalusi waliteleza katika mlango huu. Sa ahli sunna wanabainisha, na hii inatokea na wale walimu ambao waliwasomesha, kwa sababu mwalimu akikusomesha pia ana athari. Kama vile mtungaji wa risala akitunga risala yoyote, mtu yoyote lazima atie sumu yake. Ikiwa ni mwema ataleta mambo mazuri, na ikiwa ni mtu muovu analeta uovu wake ndani ya mambo yake katika ile kitabu chake. Mtu yoyote, na hii ni faida ambayo maulama anasema, mtu yoyote mwenye kuandika risala yoyote lazima katika ile risala ataandika itikadi yake, ima uione au ataiandika kwa kujificha ficha. Saa alistiwa ni Allah kuwa juu ya arsh, wanuzul, na Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kushuka, waliyadi, na Allah subhanahu wa ta'ala ana mkono, wa ghairiha, na sifa nyinginezo ambazo Allah yuko nazo, mimma yaliku bikamalihi, tena kwa kulingamana na ukamilifu wake. Maana ukamilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, sifa za Allah ni za ukamilifu. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema laysa kamithlihi shay'un, sikufanana na viumbe vangu kwa chochote. Wa huwa as-sami'ul basir, lakini Allah anasikia na Allah anaona, na viumbe wanasikia na wanaona, lakini tofauti. Sasa hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anaika wazi kuwa ana sifa ya kusikia na sifa ya kuona. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanzilu Allahu fi kulli lailatin, anashuka Allah katika kila usiku, ila samai dunya, katika Samaa dunia ambayo inaonekana hii mbingu hii, kila usiku ikibakia thuluth, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kushuka. Watu wa bid'a walivyokuwa na uovu wao wanafananisha mambo ya Allah na mambo yao. Kushuka kwa Allah na kwa viumbe vyake ni tofauti. Ikiwa mathalan wewe umpanda juu ya gorofa tatu, alafu ukashuka mpaka ya kwanza, juu yao kuna gorofa ngapi? Mbili. So wao katika bid'a zao na uzushi wao wasema ikiwa Allah yuko juu ya arsh, je, Allah akija katika hii samaa dunia, si huko juu kutakuwa na kitu juu yake? Mwaelewa hili swali? Kutakuwa na kitu juu yake. Sheikh Rabi wafaqahullah alielezea akasema, licha ya kuwa Allah akishuka katika wingu huu wa kwanza bado yuko juu, wala juu yake hakuna kitu. Elewa kabisa. Allah yuko juu wala juu yake hakuna kitu. Allahu fauka kulli shay'in, Allah yuko juu ya kila kitu. Hata akishuka katika wingu wa kwanza bado yuko juu, juu yake hakuna kitu. Rawahu Muslim. Yanzilu nuzulan yaliku bijalalihi, Allah anateremka, kuteremka kunaolingana na utukufu wake. Wala yushbihu ahadan min makhluqatihi, wala hafanani na yoyote katika viumbe vyake. Sahihi ni i'tiqadi kwa ufupi kuhusu huu mlango. Huu mlango ni mzito, mlango huu ni mzito na una vitabu vyake ambavyo kwa wanafunzi wataka kujua mlango huu kuna vitabu vyake. Miongoni mwa baadhi ya vitabu vyake kuvitaja kwa mimbabil faida ni anatakania Muislamu asome kitabu Lum'atul I'tiqad Alhadi ila Sabili Rashad, akisome kitabu kama hichi cha Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, kisha asome Qawaid al-Muthla libn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Hichi Qawaid al-Muthla katika asmai wa sifat kisome, kisha baada ya hapo aingie al-Aqida al-Wasitiyya cha Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kisha baada ya hapo aingie al-Hamawiyya ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na akipata sharhe ya Ibn Uthaymeen Fath Rabb al-Bariyya akisherehesha Aqidah al-Hamawiyya, kisha baada ya hapo aingie at-Tadmuriyya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, vile vile Muhammad bin Salih Uthaymeen amesherehesha kidogo, itakuwa mpata ile harufu, itakuwa mpata nini harufu. Na katika mashehe ambao naona aliyosherehesha vizuri, nikizungumza sautia, ukisikia sauti yake, Sheikh Muhammad Aman Al-Jami rahimahullahu ta'ala. Na haya si maneno yangu, na nukuu maneno ya Sheikh Rabi. Sheikh Rabi asema sijaona mtu katika maulama alivyokuwa akifahamu katika asma'illahi wa sifati kama huyu bwana. Ameisherehesha ile Qawaid Muthla ya Ibn Uthaymeen, yani utasema kama yeye ndo aliitunga. Kuna siku katika siku alikuwa yuko Masjid Nabawi anaisherehesha, Ibn Uthaymeen akapita, akasimama, akabidi amwachie Ibn Uthaymeen aje aketi. Ibn Uthaymeen akamwambia la, endelea. Na huyu shekhe ni mwanachuoni mkubwa sana, asili yake anatoka Ethiopia, hapa Habash, Ethiopia, lakini wanafunzi wake maulama. Sheikh Rabi wanafunzi wake, Sheikh Saleh As-Suhaimi wanafunzi wake, Sheikh Ali Nasr Faqihi mwanafunzi wake, Sheikh Zaid Madkhali mwanafunzi wake, Sheikh Saleh Al-Fauzan mwanafunzi wake, wanafunzi wake wengi sana. Sasa huyu rahimallahu ta'ala watu wamemdhulumu sana.
Tumemdhulumu sana, lakini alhamdulillah ni shekhe ambaye alikuwa na ihtimam hasa hasa kwa nasihi shabab wafati aqida ya ahli sunnah wal jamaa, na alikuwa na kiti chake Masjid Nabawi takriban miaka 40 afundisha watu aqida. Kwa mchezo, miaka 40 afundisha watu aqida, rahimahullahu ta'ala. Sasa hii ni swali katika nukta hii. Nukta inayofuatia, aina Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Hii nukta. Na salaf walikuwa wakiwatahini watoto wao na kuwafundisha itikadi hii iliyo salama, ambayo itikadi hii leo mashehe ambao wanaodai kuwa wanampenda mtume hawaijui, wakashindwa na Wakristo au watu si Waislamu. Kimuuliza Allah yuko wapi, atakwambia yuko juu. Mtu si Muislamu, kimuuliza Allah yuko wapi, atakwambia yuko juu. Lakini Muislamu aliyovaa kilemba cha kilo 10 asema Allah yuko kila pahali. Sasa hii ni itikadi mbaya, si itikadi ya Waislamu. Sasa aina Allah, Allah yuko wapi? Allahu fawqa al-arshi, Allah yuko juu ya arshi yake. Ala samaa, yani juu. Na nataka tufahamu ndugu zangu Waislamu, arsh ndiyo kiumbe kikubwa. Hakuna kiumbe kikubwa isipokuwa ni arsh. Arsh imeshinda mbingu saba na ardhi saba. Arsh ni kubwa. Sa Allah yuko juu ya arsh. Yuko juu ya nini? Arsh. Tukitoa mfano, hii mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya pili miaka 500. Uende huko 500. Kila ukienda 500 500. Saba 3500. Baada ya hizo mbingu saba kuna nini? Kuna pepo. Pepo ya chini ni hii dunia mara 10. Hii dunia hii mara 10. Ndio pepo ya chini. Yule mtu wa chini kabisa yule. Baada ya hapo kuna pepo 7, 8. Baada hizo 8 kuna maji. Baada ya maji kuna arsh. Baada ya arsh iko Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah iko juu. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Allah yuko juu ya arshi yake. Ay istawa ala wartafa, yuko juu na ameangatika, kama alivyofundishwa na Sheikh Muhammad Hassan, ase ala wartafa, ali juu na ameangatika, yani yuko juu. Angalia hawa watu wa bid'a, watu wa bid'a na hatari. Mmoja katika Mu'tazila kama sikukosea ni huyu Amr bin Ubaid qatalahu Allah. Huyu bwana alivyokuwa na uovu wake asema hakuna aya katika Qur'ani niliyoichukia isipokuwa ni aya hii, na lao ingekuwa na uwezo wa kuifuta ningefutilia mbali, kuwa Allah yuko juu, kwa sababu Mu'tazila wao hawaamini jambo hilo, wao wanasema kuwa Allah ametawala. Na tukichukua hii tafsiri ya kutawala ni kumtia dosari Allah. Tukisema kuwa ametawala, bi maana nyuma yake kulikuwa na mtu, si ndivyo? Tukisema kuwa Kenya walipatiwa kujitawala, bi maana walikuja nani? Waingereza wakawatawala, alafu baadaye siku kama hii ya leo inavyosemekana wakapatiwa madaraka haji tawaleni, ikawekwa tarehe 12 Disemba Jamhuri Day. Sasa nyuma yake kulikuwa na mtu. Sasa ukisema kwa hivyo Allah itakuwa kusivyo. Kama jaa fi al-Bukhari, kama ilivyokuja katika Bukhari, waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, kataba kitaban, ameandika kitabu. Na hii ni wakati Allah, katika baadhi ya riwaya iliyokuja, kitu cha kwanza ambacho Allah alichokiumba ni kalamu. Akaambia kalamu, uktub, andika. Kalamu ikaandika mambo yote ambayo yatakayotokea.
Na hii ni katika mfungamano ya al-imanu bilqadar, kuwa kitabu, kuwa mambo yameandikwa. Fahuwa indahu, basi hicho kwake yeye, fauka al-arsh, kiko juu ya arsh. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imeafikiana Bukhari na Muslim. Lakini watu wa maulidi wana matatizo. Watu wa maulidi wasema, hawa masufi wasema hizi ni katika elimu ya mtume. Baadhi ya elimu ya mtume ni haya. Katika ushahidi gani? Atanisaidia mtu. Watu wa maulidi hao wana balaa masufi wasema hii kuandikwa ni katika baadhi ya elimu ya mtume, yani mtume ana elimu nyingi, sasa baadhi yake ni hii. Leo Jumaa ngapi leo? Jumanne, kesho. Kawaida baada ya maghrib tulikuwa wadogo ndio wafanya mambo haya. Baada ya maghrib yasoma burda. Alafu baadaye watapiga sambusa na maziwa. Burda yasoma. Sasa huyu burda huyu Busiri yule, si yule muhaddith. Busiri huyu sufi mshairi huyu. Ndio akasema wa min ulumika, na miongoni baadhi ya elimu yako ilmu alqalam, ni ilmu ya qalam. Nani anajua ilmu alqalam? Ni Allah. Na ile ilmu ambayo iko katika lawh mahfudh ni baadhi ya elimu yako ya mtume. Haya sasa usikafiri. Ndio maulama ukirudi katika kitabu Tauheed wakisherehesha babu la yajuzu istighatha li ghairi Allah, wakaeka haya mashairi. Haifai mtu kutaka kuokolewa wakati wa shida kwa asiyekuwa Allah, wakaweka mashairi haya. Huyu bwana ambaye kisa chake maarufu, sema kijua au mtaka muelezee, alikuwa mgonjwa, wanasema kagonjeka kwa muda mrefu sana, kwa mgonjwa. Wakaleta madaktari kuja kumwangalia huku na huku, kila daktari anayekuja hapoi. Eti siku katika siku akamwota mtume amemjilia katika usingizi. Mtume sala salam kamjilia, kamfinika burda, kafinikwa koti. Mara alipoamka asubuhi akajipata kuwa mpoa. Sasa huyu bwana alikuwa ni mshairi, akasema maadamu Mtume sala salam ndio anasababisha mambo haya, sasa wacha nianze kumtungia, kumsifu. Leo utapata masikitiko makubwa, Waislamu ringtone zao katika simu zao wanaeka burda. Sasa hili ni jambo ambalo halifai. Lakini kuna watu wengine ukiwaambia wakasirika. Nashangaa si kwa nini mtu akiambia ukweli akasirika. Mimi kuna mzee mwingine tuko naye kule mtaani akasirika, akiniona jiuza njia akasirika. Kisa sababu nini? Kumbe ni mshirikina. Mimi nilikuwa sijui. Sasa hivi kila siku natandika tu, tandika, kumbe ni mshirikina. Sasa yule kijana yule hana adabu kabisa. Atafute mambo mengine bana. Uislamu bwana ni mpana. Ziko mada nyingine za kuzungumza, lakini mbona nazungumza ushirikina bana? Abadilishe. Nikamwambia wewe ni mgonjwa. Na kawaida mgonjwa ukimbia dawa, akimwona daktari ukimbia. Ndio hivyo alivyosema Sheikh Saleh Al-Fauzan. Mtu yote ambaye mwenye kuichukia dawa ya mitume, huyu bwana ni mgonjwa. Sasa watu wanataka kuja kumtibu, yeye hataki. Tukaona vile alivyo.
Sasa hii burda poa
Hii burda haifai. Kuna kitabu kimoja cha mashairi.
nimeona kitabu nasoma kitabu ya burda
Basi kile ndo akisome kile.
hii sasa
Ile ni ameweka utajo maalum kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ndani na kumsifu Allah. Tumeelewana sio? Akataja mambo mengi ya ushirikina. Asema katika baadhi ya elimu ya Mtume, baadhi ni mambo ya Allah ya ghaibu. Wakubaliana nalo hilo? Wakubaliana nalo hilo jambo? Haya sasa. Sasa akachukua mambo ya Allah akampatia yeye. Ile Lauhul Mahfudh ambayo haijulikaniwi isipokuwa ni Allah ndiye anayejua. Mambo yote yameandikwa hapo. Kiyama kitakuwa siku gani, sisi tutakufa lini, kila mtu siku yake, riski yake, hapo imeandikwa mambo yote ulimwengu. Sasa yule Busiri asema kuwa hii ni baadhi ya elimu ya Mtume, baadhi. Sasa ikiwa hii baadhi, basi ambakisha mangapi huko? Lakini wakiambiwa sema nyie mpendi Mtume.
ile chakula inapigwa wakati burda inasoma, unajua duniani nini,
Bisa taam, kile ni chakula kibaya sana, usikile,
Yani ni haramu au haramu?
ni haramu, usile. Ni kama vile maulidi nasema bana, mimi nawacha na uzushi wao, lakini ule mtee siuachi. Ule pia ule mtee ule unauacha, usiule. Umeelewa? Vile vitu vyote ni kama kwamba wajua ukiketi kila unawafanyia nini taayid na unawashajiisha katika kuendelea katika mambo yao. Jambo lolote ambalo watu kufanya munkar, wewe usiwe pale, kwa sababu ukienda pale ukama kana kwamba wewe unawaunga mkono, utasema lakini mbona mtu fulani alikuja kwetu. Sasa si jambo zuri. Sasa chakula chao kila kiliwi, licha kuwa kuna maneno watu wanayazungumza si maneno mazuri. Asema maulidi mbida lakini kipunga nsuna. Haya maneno watu wasiyazungumze, watu wanayazungumza sana huko. Allahu ustaz. Watu wanatabu bwana. Yeye ukiwa unaamua kuwa ndio ukapige tu hali tu wewe mwenyewe, usisingizie mambo ya dini. Usisingizie mambo ya dini, chakula kile hakiliwi kinacho. Swali lingine sasa, Allah yuko juu. Allah yuko juu, wala Allah hayuko kila pahali kama wanavyodai hawa. Halillahu maana, je, Allah yuko pamoja na sisi? Allahu maana bisam'ihi wa ru'yatihi wa ilmihi. Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi kwa kutusikia na kwa kutuona na kwa elimu yake. Tuelewana sisi? Allah yuko pamoja na sisi kwa kutuona, kwa kutusikia na kwa elimu yake. Na Allah ametuzunguka, lakini sisi hatukumzunguka Allah. Sinaeleweka sisi? Allah anatujua sisi ndani na nje, lakini sisi hatumjui Allah. Sasa elimu ya Allah imezunguka kila kitu. Nadhani imeeleweka sisi. Sasa aya kama hizi ndio wale wazushi wakachanganyikiwa, wakawa wanayumba yumba kwa hivi, yatanakadhaun, wakawa hawajielewi, wanababaika katika hizi. Sasa wakachukua hii ndio wakasema Allah kwa kila pahali. Allah elimu yake na kutusikia na kutuona imeenea sehemu yote. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, qala la takhafa. Allah alimwambia Nabii Allah Musa na Harun, la takhafa. Hii alif lilithnain ni muthanna wawili. Innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi, nawasikia nawaona, elimu yangu pia. Sababu walitumwa kwa Firaun, Musa alitumwa kwa mchezo. Musa ameua kule na amepelekwa huko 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 huko, ule uwa warudishwa huko huko. Sasa Musa akawa na hofu, akasema mimi nafanya mambo. Kaambiwa la takhafa, usiwe na hofu, rudi huko huko. Ndio kaambiwa dawa yataka, yani unasema rijali, yataka wanaume. Ukiingia katika dawa lazima vitu vitatu vitakupata, shiita am abaita, utake usitake, vitu vitatu vitakupata. Waweza ukauawa, na ishatokea ukauawa. Sasa ujue wazi kumlinganiza katika haki, waweza kuja kuuawa kama mitume wakauawa. Lakini kuna visa vingine tuelezewa, lakini havijathibiti, ni visa tu vya watu wanatiatia mambo yao. Hata wasema Nabii Allah Zakaria hata alifukuzwa, hichi kisa mkisikia maarufu, kafukuzwa mbio, hata akawa mvaa kilemba mbio, mara mtu kapasuka, wa akaingia ndani yule mtu, hadi kilemba chake kibakia kule nje cha leo leo. Akaja shetani akasema iko hapa, hata kauawa. Kisa mshakisikia mambo gani haya? Waliuawa, lakini njia sivyo kama wanavyotuelezea.
Au uweze ukafungwa, ukatiwa ndani, tiwa jela. Mitume wa Allah alifungwa, Sheikh Al-Albani alitiwa ndani, Ibn Taymiyyah alikufa jela miaka 16, Ibn Qayyim alitiwa ndani, Ibn Jauzi rahimahullah ta'ala alifungwa miaka 5. Akawa kila kifika suratu Yusuf anairuka, kila kifika suratu Yusuf anairuka. Akiulizwa kwa nini, asema mimi na mtoto wangu aitwa Yusuf, nikisoma nitamfikiria. Siku alipoambiwa atoke, akasema siwezi kutoka mpaka nisome suratu Yusuf. Akaisoma suratu Yusuf yeye na mtoto wake Ibn Jauzi rahimahullah ta'ala. Na wanachuoni wengi sana wametiwa ndani. Au waweza ukatolewa katika mji wako, tolewa mji wako uliozaliwa ukatolewa, toka hapa nenda huko. Hii ishatokea kwa mitume. Na vile vile maulama wanaongeza lingine, kuchafuliwa jina lako. Jina litachafuliwa, utaitwa tapeli, utaitwa mrongo, utaitwa mchawi, utaitwa mwizi, utaitwa mkora. Lakini unatakana nini? Uwe na subra, sio mtu ukatukanwa alafu kasema kwanza leo basi naonelea bana sina haja, jazakallahu khair. Kwanza leo bana mimi naonelea bana nitaachana mambo ya dawa, maana naona nakusana na watu, mambo ya dawa basi inshallah. Bado nataka niwe uwe na msimamo, kwa sababu kawaida ya watu wapiga kelele, kawaida yao, kawaida na mashekha maulama wanasema ikiwa wewe utakuwa ni kuacha dawa basi wewe si mlinganizi. Mtume sawa sawa aliambia mengi katika hayo. Na ikiwa wewe itakuwa waambiwa maneno kama yale alafu wewe washindwa kulingania, basi wewe hulinganii kwa ajili ya Allah, walingania kwa ajili ya nafsi yako. Na haya alielezea Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Kitabu Tauheed, wa kathiru minan nas la yad'una ila Allah, wengi watu wengi hawalinganii kwa ajili ya Allah, bali walingania kwa ajili ya nafsi zao. Tutaona mtu anaalikwa muhadhara, ankuja, umetangazwa kila mahali, watu watatu. Mtu afunga virago vyake asema watu wananidharau sasa, watu watatu itakuwa vipi? Mimi sitoi bana, mimi ni mtu bana, mimi na watu. Haya, sasa huyu si mlinganizi. Fadhali au la zaidi akaenda kauze nyanya kule sokoni, kauze vitunguu, viazi, sawa kule, lakini asijiingize katika kufanya dawa, sababu dawa inataka subra. Subra, waweza kupata mtu mmoja, wawili, watatu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali bin Abi Talib alipomtuma wapi kwenda Al-Yaman, kumwambia kuwa ukimuongoza mtu mmoja ni khairul laka min humri ni'am. Allah akikupilia taufiki ukamuongoza mtu mmoja ni bora kuliko ngamia mwekundu, ambao ngamia mwekundu kwa Waarabu ni ngamia mwenye thamani. Sasa mtu katika kulingania asiangalie wingi wa watu, bali unapopata watu wachache kwa kuwe shukuru, kwa sababu ukipata wingi wa watu huu pia kuna balaa. Kuna nini? Balaa. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala alialikwa siku moja aende akatoe muhadhara sehemu ya India. Alafu zikaja habari kuwa wana msubiri ni watu milioni 4. Milioni 4. Alikataa kwenda. Milioni 4. Sasa milioni 4 kwangu mimi, akakataa. Akaulizwa Sheikh, kwa nini? Nasema wallahi nahofia juu ya nafsi yangu, moyo wangu. Angalia maulama, nahofia juu ya nafsi yangu, fikia watu milioni 4 nafikiri mchezo wewe. Si mbali watu hapa wajai paa kule, wengine watasikia vipi? Milioni 4 wamekuja kumsikiza yeye rahimahullah ta'ala. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innakum tad'una sami'an qariba, hakika nyinyi mnamuomba aliyewasikia na aliye karibu na nyinyi, wa huwa ma'akum, na yuko pamoja na ninyi, ay biilmihi, kwa elimu yake. Rawahu Muslim. Kisa chake ni kuwa masahaba walikuwa wakiomba kwa sauti kubwa, ndio Mtume sala sana akaambia, yule mnayemuomba si kiziwi, anawasikia na yuko karibu na nyinyi, lakini karibu kwa elimu yake. Allah subhanahu wa ta'ala dhati yake iko juu, lakini yuko karibu na sisi kwa kutuona, kwa kutusikia na kwa elimu yake.
Hii nukta. Nukta nyingine, ma hiya faidatu tauhid? Faida ya tauhid. Kwa nini watu wanahimiza watu wasome somo hili la tauhid? Kwa nini? Faida ya tauhid, faida ya tauhid hiya al-amnu fil akhirati min al-adhab, ni mtu kupata amani akhira kutokamana na adhabu. Wal hidayatu fi dunya, na mtu kuongoka hapa duniani, kuongoka hapa duniani, kwa sababu katika sharti za kukubaliwa matendo lazima mtu ana ikhlas ambayo ni tauhid. Wa takfiru dhunub, na kusamehewa madhambi. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, alladhina amanu, sifa ya umini ni wale ambao walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmi, wala imani zao hawakuzichanganya na ushirikina. Ulaika lahumul amn, basi hao watapata uongofu. Ulaika lahumul amn, afwan, basi hao watapata amani. Wa hum muhtadun, na wao watakuwa ni wenye kuongoka. Hapa alisema bidhulmin ay bishirkin, hawakuchanganya imani yao na nini? Na ushirikina. Changanya imani yao na ushirikina. Na aya hii iliposhuka, ashkala la sahaba, masahaba iliwatatiza aya kama hii, wakasema nani ambaye hajafanya dhulma? Mtume sala salam akasema si kile ambacho mnachokusudia nini, bali ni shirki. Muislamu akifanya ushirikina basi matendo yake ashayaharibu. Na Waislamu wangapi wanafanya shirki? Wengi sana watu wanafanya shirki, alafu eti wanasema ni tawasul, yaani twajikurubisha kwa Allah. Twajikurubisha kwa Allah na ushirikina. Uliona mtu gani anajikurubisha kwa Allah na dhikiri zile? Uliona adhkari gani ambayo ikisomwa mpaka watu wazimetaa? Uliona wapi? Haya, uliona wapi mambo haya? Au Allah uliona wapi mambo haya? Alafu asema ati ni dhikiri. Hakuna mambo kama yale. Wale washirikina tu, ni waganga na wachawi na wanga, washapatana sio kama ile, wafanya mambo yao tu. Alafu subhanallah, wasingizia ni Uislamu. Si Uislamu. Sisi tunao misikiti jirani kule. Uliona wapi dini kama hii? Lao masahaba angefanya mambo kama haya, Uislamu nawaambia usingefika huku. Uthman radhiallahu ta'ala anhu alivyokuwa ni khalifa, Uislamu ulifika Brazil. Brazil ulifika Uislamu. Na hapa sehemu ya Lamu wakati wa Umar radhiallahu ta'ala anhu Uislamu ulifika. Kwa sababu nini? Wale walikuwa rijali. Lakini leo hawa tunavyoona leo ni washirikina tu. Hata wakidai kuwa watavaa manguo yao, lakini ni washirikina. Sababu mambo haya ni ukosefu wa heshima ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Imekatazwa nyumba ya Allah kubwa mbinja na kubwa makofi. Angalia vile wanavyofanya dhikiri zao zinazofanya mpaka watu wanazimataa. Haya nini sasa hiyo? Sasa haya si mambo ya Uislamu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema haqqul ibadi ala Allah, haki ya waja juu ya Mola wao. Hili ya kwanza tulizungumza ni haki ya waja juu ya Mola wao. Hii ni haki ya Allah juu ya waja wake. Ile ya kwanza tulizungumza haki ya waja juu ya Mola wao, yani waja wana mambo fulani wanatakikana wamfanyie Allah, nao ni kumwabudu Allah peke yake, wala asimshirikishe Allah na chochote. Ama hii ni haki ya Allah kwa waja wake, an la yu'adhib man la yushrik bihi shay'a, Allah hamwadhibu yule ambaye hatamshirikisha na chochote. Mtu yeyote ambaye atakayekutana na Allah Subhanahu wa ta'ala akawa hakumshirikisha, basi Allah Subhanahu wa ta'ala atakuwa si mwenye kumwadhibu. Ndio ile hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man laqiya Allah wa huwa la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, mwenye kukutana na Allah na akawa hakumshirikisha Allah na chochote, basi ataingia peponi kama alivyopokea al-Imamu Muslim kwa hadithi ya Jabir radhiallahu ta'ala anhu. Nukta nyingine tukomalizia nayo, shurut qabuli al-amal, sharti za kukubaliwa matendo. Katika Uislamu matendo kuna sharti mpaka zipatikaniwe ndio matendo yakubaliwe. Na hapa Sheikh ametaja masharti matatu, lakini baadhi ya maulama wanataja masharti mawili, na moja hapa linaingia katika linginelo. Baadhi ya maulama wanasema masharti mawili, lakini hapa ametaja masharti matatu, lakini vile vile hakuna matatizo. Ma hiya shurut qabuli al-amal, ni nini au ni zipi sharti za kukubaliwa matendo? Shurut qabuli al-amal inda Allahi thalathatun, sharti za kukubaliwa matendo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sharti matatu au masharti matatu. Awalan, ya kwanza, hii nasema awalan, si al-awwal, awalan, ya kwanza al-imanu billahi wa tauhidu, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha yeye subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina amanu, hakika wale ambao walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mazuri, kanat lahum jannat, watapata watakuwa na pepo, yani firdaus nuzula, yani pepo yao wataingia katika jannatul firdaus, ambao hii ndio pepo ya juu. Firdaus ndio pepo ya juu. Aya hii Allah kaunganisha baina ya imani na matendo, na hii ndio i'tiqadi ya ahli sunnah wal jamaa kuwa imani inadhurika kwa matendo, kinyume na murji'a ambao wenye kusema kuwa imani ni kitu na matendo ni kitu kingine. Ahli sunna wanasema imani na matendo zinaungana. Ikiwa imani yako ni mbaya, matendo yako ni mabaya, na ikiwa imani yako ni nzuri, matendo yako ni mazuri. Na imani inazidi na imani inapungua. Unaposoma Quran au unapozidi kufanya mambo mema, imani inazidi, na utakapokuwa unafanya maasi na ushirikina, mambo ya bid'a, imani inapungua. Sasa hawa watu wa maulidi tuwaambie imani zenu zapungua, imani zenu zapungua, na huenda mkaingia katika ushirikina. Sawali ni baina ya shirki na maasi. Hakuna kitu cha halali mule au kupata thawabu, hakuna thawabu, kwa sababu kuna uchafu wote, kuna uzinifu ndani ya mwili, watu wanaziniana mule mule, watu wanatongozana humo humo, na kucheza chakacha na ngoma humo humo ndani, ambao Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala asema hakuna tofauti baina mwanamume na mwanamke kucheza ngoma. Hati mwanamume akaanza kucheza dance na mwanamke, hakuna. Au watasema lakini hasa ya wanawake pia, kwa wanawake pia ni haram. Hakuna. Kuna mambo yale ya wanawake wao kwa wao kukatika viuno, hamna kitu kama hicho. Umeelewa? Sheikh Albani hamna, kwa sababu hii ina ishara mbaya, itakuja leta nini? Mambo mabaya kwa wanawake. Wana kitu kinaitwa sihaqa, wanawake kwa wanawake kufanya tendo la uchafu wanaitwa sihaqa kwa wanawake. Sasa hii itapelekea mambo hayo, mambo ya haramu, kwa sababu wale wakicheza hawachezi kwa kuvaa hivi. Inawezekana akawa yuko uchi, kavaa akramakumullah chupi, haya akajifunga kijileso, wanawake wenzake namwangalia, inaleta ni athari mbaya. Na imekatazwa kwa mwanamke kumwangalia mwanamke mwenzake aura yake, na imekatazwa kwa mwanamume kumwangalia mwanamume mwenzake aura yake. Hii mambo imekatazwa katika Uislamu. Vipi utakuwa ni katika viuno na kucheza? Hii itakuwa ni haramu. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, qul Sema amantu billah, ni muamini Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, kisha uwe na msimamo. Rawahu Muslim, hadithi hiyo ipokea al-Imam Muslim rahimallahu ta'ala. Al-Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimallahu ta'ala asema sawa sawa ni kumwambia mtu mustaqim au kumwambia mtu mustaqim, fulani ni mustaqim, lakini usitumie neno multazim au multazima. Tunaelewa kasi tumie neno mustaqim kwa kustadili na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sala kwanza ni lazima huyu awe na imani, asiwe na ukafiri, asiwe mshirikina. Thania ni ya pili, ambayo hii ya pili inafungamana na ya kwanza, al-ikhlasu, ufanye jambo kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kitu kingine, kwa ajili ya Allah. Yaani kuja kwako msikitini umekuja kwa ajili ya Allah. Na hakuna ndugu zangu Waislamu kitu kigumu kama ikhlas. Kitu kigumu sana hichi. Ikhlas ni kitu kigumu kwa sababu mtu hujijui haya matendo unayofanya, je, Allah anayakubali ama hayakubali? Hujijui. Kuna mambo yanazungumzwa na makhurafi hawa watu bid'a, mambo ya kisufisufi yani yenyewe wasema eti ukiwa wewe watakujua kama una ikhlas, ati andika kwa mfano kama ni ustadhi, andika tu hii, kwa mfano ni khatibu, andika khutba yako ili mara mbili, jiandike, alafu baadaye chukua beseni la maji, alafu itie mle ndani ya beseni ile karatasi. Ile karatasi isipoloa maji na ule wino usipotoka, basi una ikhlas. Angalia, Allahu musta'an. Ndio Sheikh Muhammad Said Raslan wafaqullah asema ya kadhaba ya fajara ya ghashasha ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Asema almubtadi la yadri ma yakhruj min ra'sihi, mtu mzushi hajui kinachotoka katika kichwa chake. Likathrati albid'a, kwa sababu bid'a kwa nyingi pia changanyikio kinachotoka. La yumayiz baina salih wa talih, haizi kupambanua baina kitu kizuri na kitu kibaya. Sheikh ambao anaitwa Asal Sunna wafaqahu Allah, Sheikh mkali sana. Sasa ndio ilivyo. Sasa ikhlas ni kitu kizito sana. Namuomba Allah Subhanahu wa ta'ala tuzukie jambo hili, jambo zito sana. Na maulama wasema kutakujua ikhlas, jichunguze ukiwa uko siri. Ikiwa unafanya mambo yako kisiri, jiangalie. Ukiwa unafanya ibada nyingi ukiwa siri, basi ikhlas unaipata. Kinyume na kufanya mbele za watu, kama alivyozungumza hapa, wa huwa al-amalu lillah, ni mtu kufanya matendo kwa ajili ya Allah, min ghairi riya'in, pasi na kujionyesha kwa watu, wala sum'atin, wala kusikiwa. Kama mathalan sheikh akasema bana, CD zangu zafika huko, ukasikia watu CD zangu si mchezo bana, zafika kila mahali bana. Hata mkiniambia kwamba mimi nimepotea, basi CD zangu zaelimisha watu. Sasa huyu bwana, masikitiko makubwa, ni mtu ambaye asiyefahamu. Bali salafu saleh walikuwa wakisema, wallahi matendo yangu yote niliyoyafanya, lau Allah subhanahu wa ta'ala atanikubalia mfano mdudu chungu moja, basi ningetamani kufa. Katika wewe waliotangulia. Sasa leo katika matendo yangu yote niliyofanya miaka ya miaka, lakini Allah kanikubalia moja tu, mfano wa mdudu chungu, ningetamani kufa. Sasa hii ni hatari. Bali Sufyan ath-Thauri rahimahullahu ta'ala asema hakuna katika kitu ambacho nilikuwa nafsi yangu nikifanya tajdidi kila siku isipokuwa ni kwa ajili jambo hili la ikhlas. Wewe muulize mtoto madrasa, wewe au mtu anaenda madrasa, muulize wewe na madrasa kufanya nini? Utasikia mimi nataka nije ni mudiri, mimi nataka nije ni ustadhi, mimi sijui nataka ni kadha imamu.
Sasa hawa maulama wanasema hawa hawana ikhlas. Mwenye ikhlas ni yule ambaye nasoma liyarfa jahl an nafsi wa ghairi, aondoe ujinga kutoka nafsi yake na watu wengine. Mimi nasoma ili niondoe ujinga na niwaondoe ujinga watu wengine, lakini usiwe na tamaa katika tamaa za dunia ambazo tunavyoona watu wengi sana wameingia katika mkumbo kama huo. Na vile vile katika kisa kingine nilichoelezea cha yule bwana alipoonekana kiswali, akaambia swala yako ni nzuri sana, mashaallah. Akasema unashangaa na swala, mimi na siku tatu hapo sijafunga, sijakula, yeye nafunga kwa siku tatu. Sasa ukitaka kumjua mtu mwenye kujionesha, ukimsifia kidogo akutajia mambo yake ya siri. Hii ni jambo ambalo pia hatari, takani Muislamu kuwa nalo. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, isipokuwa wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kumtakasia yeye na dini yake. Na kisa maarufu kimetokea kingi kwa wale watu watatu ambao ndio watakaoadhibiwa kwanza, watachomwa ni watu watatu. Mmoja katika wale ni mtu ambaye alipigana jihad katika njia ya Allah, atafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa anatoka damu, ataambiwa ulifanya nini? Asema mimi nilipigana katika njia yako, hakuna njia yako ya kheri isipokuwa mimi nilifanya. Allah atamwambia kadhabta, umesema uongo, wewe umepigana ili uitwe shujaa, faqad qil shaito, au ulisoma Qur'ani ili uitwe ni msomaji, na ulitoa zaka ili uitwe ni jawad mkarimu, ushazungumzwa. Kisha baadaye watashikwa watupwe ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Sa ikhlas kinyume chake ni ushirikina. Thalithan, la tatu, almuwafaqatu lima jaa bihi rasul sallallahu alayhi wasallam, ni kuwafikiana kwa yale ambayo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani ufanye kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoamrisha. Awe Mtume sallallahu alayhi wasallam kakutangulia, sio wewe unamtangulia Mtume. Kama tunavyoona leo watu wa bid'a, watu wa bid'a wamemtangulia Mtume, Mtume yuko nyuma, wao wako mbele. Kwa sababu wanafanya mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyafanya. Qala Allah Ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema wama ataakum rasul, na yale ambayo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakhudhuhu, yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kawakataza nayo basi kumokeni. Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kayaamrisha, basi mtu anatakikaniwa afanye kadri ya uwezavyo katika masala ya taa. Masala ya taa ni mtu afanye kadri ya uwezavyo, au katika mambo ya maasi hakuna kitu kadri ya uwezavyo, ni kuacha tu. Tunaambia lakini mimi bana naona ushirikina mimi siwezi kuacha bana. Ndio kule wengine wakamwambia mimi nitaswali lakini mambo yangu siachi. Wanasema ile nitaswali lakini mambo yangu siachi. Mambo yangu nitaendelea vile vile mambo ya ushirikina. Lakini swala nitaswali lakini mambo yangu siachi. Hakuna kitu kama hichi. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man amila amalan, mtu akafanya matendo yoyote, sawa liwe kubwa au dogo, sawa limefungamana na masala ya kiitikadi, kiimani au masala ya kiibada, laysa alayhi amruna, jambo ambalo sisi hatukulifundisha hatukumletea, fahuwa raddun, atarudishwa nalo mwenyewe, ay mardudun. Sasa hawa wazushi sitawaambia kila siku, wao wafanye mambo yao watakayofanya, lakini siku ya kiyama watarudishiwa nayo. Mardudun ila qailihi au ila fa'ilihi, sawa ameyazungumza au ameyafanya. Na hawa watu wa bid'a, kwa vile siku ya kiyama kila mtume atakuwa na haudh, atakuwa na birika, na ahlu sunna wanaamini kuwa kuna haudh, mtume atakuwa na birika, birika la maji.
Birika lenyewe kama ilivyoelezewa katika hadithi sahihi, urefu wake na upana wake ni mwendo wa mwezi. Mtu akitembea akienda kwa mwezi ndio urefu wake na upana wake. Na maji yake ni meupe kama theluji na ni matamu zaidi kushinda asali, na idadi ya vikombe vyake ni nyota mbinguni. Mtu yoyote ambaye atakayekunywa maji kama yale hashiki na kiu. Sa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataona watu umma wake wanakuja katika yale maji, alafu kuna malaika wanawatandika, yani kuwaepusha wasiende katika yale maji. Mtume atawauliza hawa wamefanya nini? Allah atawaambia hawa walikuzushia wewe mambo ya uongo, mambo mengi waliyoyaingiza katika dini na ilhali si katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataombea dua, suhqan suhqan liman baddala wa ghayyar, maangamivu ya juu yao kwa yale ambao waliyabadilisha na yale ambao waliyageuza. Sasa mzushi na uzushi wake hanywi maji ya Mtume, ajue hilo. Na hii ni neema kubwa sana kuikosa mtu mzushi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.